Tunaambiwa hii Kenya inaenda kukua kama Singapore. Mumesikia maneno ya Singapore nyinyi? Mumesikia mambo ya Singapore nyinyi? Lakini yule ambaye anatuambia mambo ya Singapore, yeye mwenyewe anakejeli viongozi wengine akiwaambia ati wamekuwa kwa uongozi miaka 40 na hawajajenga barabara ya kwenda kwao. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, uongozi ambao tunataka Kenya hii si uongozi ambao wewe ukiingia kwa mamlaka unajifikiria wewe mwenyewe na watu wa kwenu peke yake. Wanasema hauwezi kuanza wewe kama kiongozi unawe mkono ukule, wananchi wanakuangalia wakiwa na njaa. Kiongozi mzuri anakula mwisho, si ndio? Baada ya wananchi wake ambao anaongoza wao wamekula tayari, wewe unakuwa wa mwisho kukula. Kama hiyo ndiyo akili ambayo unatuambia inaenda Singapore, hakuna Singapore mtafika nyinyi watu. Hakuna kiongozi anaweza tufikisha Singapore iwapo anafikiria mamlaka ni nafasi ya kujijenga yeye mwenyewe na watu wa kwao. Hatukatai, wanasema charity begins at home, lakini mali ya umma is not available for charity. Charity ni pesa yako wewe mwenyewe. Ukitaka kujenga kwenu utumie pesa yako, lakini mali ya umma itumiwe kunufaisha ama kunadhifisha nchi nzima, bali kujali ni mahali mpakani ambapo unatoka. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii ni
Well, the purpose of a political party is to capture power, all power. So I believe ODM must field a candidate everywhere. That is the point of a political party. And that's the point of a democracy. Not everybody will think the same. People are going to compete. So I think ODM needs to be competitive, and we are. I don't know where you've seen those factions. The party leader is my uncle. I love him. He's the only father I have left. There's never a day I'll be in a faction and he's not there. He's the head of my family. I am always with him. That's the faction I belong to, if there are factions. But the party is okay. A party with so many people, over, is it 8 million registered members, we're going to have disagreements. But that doesn't mean that people should be so excited that ODM is falling apart. Baba taught us. Alijenga hii nyumba. Nobody is leaving. He taught us what to do. The only ones who leave are those who have a problem with what he taught us. So, tuko sawa, everything is going to be good. And I wish all of them a Merry Christmas and a restful Christmas, because we've been running non-stop. So, yeah, that's my contribution.
Tensions are rising between the Orange Democratic Movement and President William Ruto as ODM members openly push back against the terms of the broad-based government. What was once quiet cooperation is now turning into public confrontation.
ODM, ODM. Sasa nyinyi wana ODM, nyinyi mjipange, muweke chama imara ili tuweze kwa pamoja tuunde ile serikali inakuja kule mbele na tukubaliane vile tutabadilisha Kenya.
Lakini tukienda mbele, hii hatukupigia kura, hii hatukufanya nini, tukipigia kura, lakini tuliingia hapo njia kwa njia hapo kwa barabara, tukapata hiyo maendeleo na tumepata kiti. Oparanya ako ndani ya kiti, ni waziri pale, na Joho na Wandayi na Mbadi na school huko Turkana. Lakini sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii, si kwenda tu fua ati sisi tumekuja fua namna hii. Lazima tufunge hiyo ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad based. Waluhya wako na nini? Western iko na nini? Tunaongea Western ya ODM iko na nini? Nyanza iko na nini? Coast iko na nini? Turkana iko na nini? Huko Kwale iko na nini? Hii Kenya yote iko na nini? Na tukishakuwa kwa meza tukubaliane, vile tutakubaliana ndio tutafunga safari ya kwenda wapi? Mbele. Kwa sababu Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajasikizana, si ndio? Sasa tuko ndani ya broad based, lakini tunataka kuhakikishia wanachama Tutaunda serikali ijayo mbele, lakini kama tumeshakubaliana vile tutaenda wapi? Asante.
Ile mnajua chama chetu ni chama cha kitaifa. Tumeelewana? Nabii, wacha tuendelee. Nasema chama chetu ni chama cha kitaifa. Hii ndio chama kubwa hapa Kenya. Wacha vyama vingine ndogo ndogo za vijiji, wachana nayo. Hii ndio chama ambaye iko na gavana kutoka Kilifi, Tana River huko Pwani mpaka Turkana. Mpaka wapi? Kutoka huko Wajir, gavana ya Wajir mpaka huko Homa Bay, mwisho ya bahari huko. Hii ndio chama ya kitaifa. Na hii chama imekuwa kitaifa kwa sababu kiongozi wetu ambaye ametuacha, Baba Raila Amolo Odinga, alikuwa anapenda jamii wote wa Kenya, jamii zote za hapa Kenya. Yeye akiwa hapa Western, huwezi kujua yeye ni Mjaluo, utaona yeye ni Mluhya. Akiwa Pwani, unafikiri yeye ni mtu Mijikenda, yeye sio Mjaluo. Akiwa huko Garissa, unafikiri yeye ni mtu wa Garissa. Yeye alipenda watu yote na akalete Wakenya wote pamoja. Na alituacha katika mpango wa broad based, si namna hiyo? Na sasa sisi tuko kwa broad based na tuko na hakika ya kwamba vitu ambaye tumeelewana katika serikali ya broad based watatimiza. Lakini sasa tunaingia kwa mwaka ya kujipanga 2026, tuko Disemba. Lazima watu wajipa. Si kuna uchaguzi inakuja 2027. Lazima watu wajipa. ODM pia anajipanga. Hawezi kukaa tu ndee ati wako katika broad based. Hii serikali ya broad based, hii serikali ya broad based tumeungana na niyo serikali ambayo sio serikali ambayo tumepigia wa kura. Sisi kama watu wa ODM hatukupigia President Ruto kura, hatukupigia Kenya Kwanza kura. Lakini wakati wametuunganisha, wametupatia nafasi 6 ya mawaziri. Sasa hiyo 6, Oparanya ni moja yao, Joho ni moja yao, Mbadi ni moja yao, Elsie, no, anaitwa nani? Opiyo Wandayi ni moja yao. Yule mama wa school ni moja yao. Si namna hiyo? Sasa kama hatujapigia kura, ndio wametupatia 6. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027, lazima waweke vitu kwa meza. Watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumuze. Yule mtu anasema ati ODM inaenda tu kifua namna hii, huyo ameongea na bibi yake, hajaongea na ODM. Tumeelewana? Huyo amekaa chini na bibi yake wakaelewana. Sisi tumeshukuru rais maendeleo ambayo anafanya katika area zetu. Tumeshukuru kwa hiyo nafasi ambayo amepeana ODM katika serikali yake, lakini tunataka kuambia yeye, bwana rais, hiyo haitoshi. Kura yetu ni kubwa. Sisi ndio tunaongoza kutoka Pwani mpaka hapa Western, mpaka Turkana, mpaka Northeastern, mpaka Nairobi. Lazima watu wakae chini waongee, aweke vitu kwa meza for 2027, lakini tuko na yeye. Yule kuna watu wengine wanazunguka hapa Kenya wanasema ODM lazima ikuje bila masharti. Kwani sisi ni bibi ya mtu? ODM ni bibi ya mtu? ODM sio bibi ya mtu. ODM ni chama cha kitaifa. Na tuko sasa na party leader yetu anaitwa Oburu Oginga. Tuko na deputy party leader ambaye anaitwa Oso. Tuko na mama ya nguvu ambaye ni chairman ya party yetu anaitwa Gladys. ODM sio bibi ya mtu. Unaambia yeye, oh, kuja tu namna hii tutaongea. Hapana. Kitu moja mimi nahakikishia nyinyi kama Junet Mohamed ambaye ni kiongozi ya ODM, sisi hatuwezi kufanya muungano na watu wa chuki. Si mnajua watu wa chuki? Si mnawajua? Wale ambao wanasema ni shareholders. Ati.
ODM leaders say their support cannot be assumed. They argue that if the party's votes are needed, then clear benefits for ODM supporters must be spelled out. According to party insiders, vague promises are no longer enough, and the party wants tangible political and economic gains. The growing resistance reflects deeper unease within ODM, with members questioning the value of continued engagement without clear outcomes.
This pushback has exposed internal debates about strategy, unity, and the party's long-term direction.
Lakini mimi ndasema hivi, na nataka mnisikie vizuri. When we talk about broad base, we should also remember to talk about the 10 points agenda ile Mheshimiwa Raila aliweka kidole, because 10 points agenda and broad base ni kama watoto wa mapacha wawili walizaliwa kama wameshikana. Ukikata mmoja wote wanakufa, ama mmoja anakufa mwingine anabaki hai. So when we talk about broad base, which I support, we must also talk about the 10 points agenda. Na mimi nitaongea hii maneno asubuhi, mchana, usiku, because Mheshimiwa Raila Odinga did not sign that document in vain. He signed it not for ODM, not for any other person, not for himself, but for the people of Kenya. Kwa mfano, vijana wetu ambao waliuawa kwa maandamano, wengine wako kotini, wengine wako kwa hospitali. We want this process to be done and be done urgently. And we cannot go one route alone. We cannot say that tunangojea task force ndio wa vijana wakuwe compensated. There are systems in law. Hawa vijana wanaweza kuwa compensated. We have the power of mercy. Those who are in jail, there is power of mercy. And we have other institutions like Kenya Human Rights Commission. Kwa hivyo, me as Osotsi, me as a deputy party leader, I support broad base, but I also insist the 10 points agenda, which is a legacy of Raila Amolo Odinga. Sisi watu wa ODM, if we really love Raila Odinga, if we really respect him, tafadhali, both of us in ODM and even on the UDA side, when we talk about the 10 point, when we talk about broad base, let us also remember that we have a people's document with the 10 issues. And me, I'll continue talking about that forever until it is done, because I know when it is done, everyone is going to be very happy. Na nikimalizia, sisi kama chama cha ODM, we are strengthening ourselves. Tumefanya uchaguzi na tunaendelea hivyo. Ikifika 2027, vile baba alisema, we will sit down and agree on how we are moving. We will evaluate and decide how we are moving. Kama itakuwa ni UDA tunaenda nayo, and we have all agreed and we have consulted widely, so be it. Kama tutaamua tunaenda kivyetu because we think we can move alone, so be it. Kwa hivyo we need to have consultation, and all regions that support ODM, including this Luhya region, we must be consulted adequately, because the Luhya supported Raila Odinga because Raila Odinga worked hard to get their respect. Raila Odinga worked hard to get their support, and that support is not easily transferable. Someone has to come and work harder the way Raila Odinga did, engage these Luhyas, become their friends, and he will get their support. Na mimi, I will be there as your son to negotiate for you within ODM. And that I can assure you, I know how to do it, and I will do it. So watu wetu msikuwe na wasiwasi. We are going to move together. ODM is one. Hata kama mnaona iko kitu kidogo, ni kwa sababu unajua mti kubwa ikianguka, zile ndege ziko kwa hiyo mti huwa zina, lakini baadaye kama mti imesettle zinarudi tena kwa hiyo mti. So hiyo ni mawimbi, tutamaliza.
But we are moving together as one united political party which is based on maximum consultation.
With demands now stated publicly, the message from ODM is no longer whispered behind closed doors. The party is signaling a shift from passive participation to firm negotiation, and how this confrontation unfolds could reshape the political balance in the months ahead.